Jeshi la Polisi Tanzania limekuwa likiendesha operation mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya nchi. Operation hizo zililenga kuwasaka na kuwatia mbaroni wahalifu ambao wamekuwa wakijishughulisha na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha kwa kuteka magari barabarani, lakini pia kuvamia majumbani kwa watu. Katika operation hii ambayo imechukua muda wa kuanzia Januari mpaka mwezi wa 3 mwaka huu, jumla ya bunduki zipatazo 14 aina ya AK47 zimeweza kukamatwa, lakini pia zimekamatwa bunduki 3 ambazo ni toi ambazo zilikuwa zinatumiwa na wahalifu hao katika kutekeleza matukio yao ya kihalifu. Lakini pia katika operation hiyo, wakati polisi wakipambana na wahalifu hao, wahalifu wapatao 24 waliweza kupelekewa moto, yani kupigwa risasi na kupoteza maisha. Wapo baadhi ya askari wetu wapatao wawili ambao nao walipata majeraha katika mapambano hayo kati ya majambazi na polisi, na wanaendelea na matibabu katika hospitali mkoani Kigoma, lakini mmoja amepelekwa hospitali ya Muhimbili ambako anaendelea na matibabu. Silaha hizi zilikuwa zinatumiwa na majambazi hao katika kutekeleza matukio yao ya kihalifu. Majambazi hao wanatokea nchi jirani ambazo hazina utulivu kisiasa, na wanatoka kwao wanakuja kufanya uhalifu katika nchi yetu. Lakini jeshi la polisi tukasema kwamba haiwezekani watu kuja kufanya uhalifu katika taifa letu ambalo limezoea kuitwa kisiwa cha amani. Kwa hiyo tukaanzisha Operation Kabambe, na katika, kama nilivyosema, katika mkoa wa Kigoma zimepatikana bunduki hizi 14 aina ya AK47, lakini bunduki toi 3. Pia zimekamatwa risasi zipatazo 350 ambazo zilikuwa zinatumiwa katika matukio hayo ya kihalifu. Nitoe wito kwa hawa watu ambao wanatoka katika nchi zao na kuja kufanya uhalifu katika nchi yetu kwamba Tanzania si sehemu salama kwa mhalifu wa aina yoyote, awe anatoka kwenye nchi nyingine au awe ni mhalifu wa ndani. Yeyote anayejaribu kufanya uhalifu ni lazima ashughulikiwe bila ya huruma. Mimi nasema kwamba anayetuanza sisi tutamaliza. Dawa ya moto ni moto, na ukiingia hutatoka. Na mkoa wa Kigoma umeshaonyesha hiyo kwamba ukiingia Kigoma hutarudi ulikotoka. Lakini hata wale walioko kwenye makambi wakae kwenye makambi na wahakikishe kwamba wanafuata sheria za nchi, vinginevyo hatua kali kabisa za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Nitoe wito kwa raia waendelee kutoa taarifa kwa jeshi la polisi, na taarifa hizo naahidi kwamba zitafanyiwa kazi bila ya kuwafichua wale ambao wamezitoa taarifa hizo. Na niseme hakuna mhalifu atakayebaki salama kwa namna yoyote ile. Wananchi, toeni ushirikiano kwa jeshi lenu, tupo kwa ajili yenu kuwalindeni maisha yenu, lakini pia kulinda mali yenu.